The ABCs of a long and sustainable career as an MC. What are the ABCs that you should know, be aware of, and make sure you're actioning kama kweli uko serious na hichi kitu, whether or not umeshaanza au unatamani kuanza, vitu gani lazima uvizingatie?
Yeah. Sawa sawa. Nafikiri cha kwanza ni kujua kwamba kila mtu ana albamu yake akiwa bafuni, ndivyo?
Yeah.
Kila mtu bafuni anageuka kwa R.
Yeah, Rakeli.
Kelly, Mariah Carey, Vybz Kartel. Akiwa bafuni unaweza kuimba nyimbo zote unaziweza, lakini ukiimba mbele za watu ndio watu wanasema ase, au reaction zao tu zinakuonyesha kwamba wewe sio mwanamuziki.
Yeah. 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 Sikivo. Hamna mwangu yule.
Umenielewa? Kwa hiyo kwanza kuna ile kwamba una passion na unapenda na unahisi kwamba unaweza, lakini jaribisha mbele za watu, hata kwenye vikao tu vya ofisini au vikao vidogo vidogo, au hata pamekuja kutolewa mahari, sema bwana, mimi nitaongoza leo.
Yeah.
Jaribu kuongoza and then angalia reaction ya watu ikuoneshe kwamba kweli unaweza kufanya hiki kitu, au pengine wewe unaweza kuwa nyuma ya anayeweza ukammotivate kufanya na ukawa unafanya kitu unachokifanya.
Yeah.
Mimi nawajua makocha wengi sana wa ngumi ambao walishindwa kuwa mabondia wazuri.
Yeah.
Walishindwa kuwa mabondia wazuri wakagundua kama mimi siwezi kuwa bondia mzuri, lakini ninaweza kuwa kocha mzuri.
Lakini makocha wazuri. Yeah.
So tafuta namna nyingine ambayo kwenye huo huo MC unaopenda kuna kitu kingine unaweza kufanya. Unaweza kuwa event planner mzuri sana lakini sio MC mzuri. Unaelewa?
So the first A is recognize
So the first thing is recognizing if you're really good at it.
at MCing or the ecosystem of MCing.
At MCing. The ecosystem of MCing. Yeah. Na nafikiri hii ina work all around kwenye career zote ambazo unataka kufanya. Try it out and see if really it's something that you can make money out of it. Inawezekana wewe unadhani kwamba wewe ni mtu wa fashion. Mimi nawajua wanangu wengi sana wanavaa nguo nzuri kweli, lakini hawapendezi.
Yeah.
Umeelewa? Yaani unaangalia unaona wewe sio modo. Wewe labda umanage modo. Ila wewe kuna mwili wako fulani haujakaa yani kimodo.
Hauna the it.
Yani na ukiangalia vitu vyote alivyopiga vitu vya hatari, lakini unaona kama vingempendeza mtu mwingine au hajavipangilia.
Vikali. Lakini vingempendeza zaidi mtu mwingine. That's a tough lesson.
It's a tough lesson but it's a very important lesson.
Yeah. Yeah.
Na tunahangaika navyo tunashindwa. Kwenye football sisi tunasema kuna mtu anapenda kuwa striker lakini yeye ni beki mzuri. Umeelewa? Sasa yule coach ndo anamwambia wewe njoo huku nyuma. Umeelewa? Huku nyuma utacheza mpira. Ila ukikaa huku mbele huku tutakuzomea kila siku. You're not a good striker. So that I think that's the first thing you need to do in anything that you want to do, including MCing. Just try it out ili watu wajue kama watu wakuonyeshe kwamba unaweza au hauwezi. Na wakikuonyesha kwamba huwezi, fanya namna ufanye kitu kingine, au hata kama ni kitu hicho hicho kiendane na hicho kitu, lakini kiendane kwa namna nyingine. So that's the first thing I think you should do.
Sawa.
The second thing, sasa umesha find out kwamba mimi ninaweza kufanya hiki kitu, labda mimi naweza kuwa MC. Tafuta namna ya kukutana na watu ambao wanafanya hicho kitu.